Unapoamka waenda kanisani, wasema wamuomba Mola, mchana kutwa unashinda bila kufikiria maneno uliyosoma kanisani. Usiku unatukiza sasa matendo yako ya giza. Wewe ni mnafiki kweli, unaenda kuingia kwenye vilabu ya pombe unalewa utakavyo, unaingia nyumba za makahaba, unatenda yale mambo kwa siri. Kesho yake asubuhi kanisani, maombi marefu wewe utaomba ishiwe, utatapikwa. Umekuwa kila siku ukionekana kwenye hekalu, hata waongoza ibada mazuri, unakutwa sasa ukizungumza maneno ya siasa ya ulimwengu. Jioni unakutwa umejiunga na vyama vya siasa. Wewe umekuwa kinyonga, Mungu wako moja umo kanisani, Mungu mwengine kwa mambo ya siasa. Wewe ni muongo pia mfisadi, utumiki ya siasa na Injili. Ndugu yangu kweli huo si ungwana, kigeuke uwe we unashangaza ishwe, utatapikwa. Ni kweli unaamuka kila siku kutangaza Injili, umejitahidi kabisa, umeheshimika sasa na umepangwa jina nzuri sana, eti ubalozi wa Yesu. Aibu ni kwamba unakoishi mambo yanaharibika, kwani wamtesa mume wako au muheshimu kama mume wako, wadharau taratibu za unyumba, kufatana na matendo utendayo, watu wachukia sana imani yako. Kanisani twakujua kama Mkristo, kwako nyumbani unakuwa msiamini ishwe, utatapikwa. Wewe ni nani? Tangaza msimamo wako tukujue. Bwana asema wavuguvugu wote hata watafika. Afadhali unge kuwa baridi wala moto ujulikane. Wewe ni nani? Tangaza msimamo wako tukujue. Bwana asema wavuguvugu wote hata watafika. Afadhali unge kuwa baridi wala moto ujulikane.
Usiwe kigeugeu,
Simama imara, usiwe kama popo, si ndege, si munyama.
Kigeugeu,
Simama imara, usiwe kama popo, si ndege, si munyama.
kigeugeu.